Na jambo ulifanye watu wafurahi inahitaji kichwa sana. Mnatengaje muda wenu ku create hizo content na mambo mengine ya maybe harakati harakati kama vijana? Najua sio kwamba mmeweka tu kwenye comedy. Yes, maybe weza mna familia au mna mama zenu nani. Mmewekaje sasa huo muda wenu wa kufanya comedy na mambo mengine?
Ratiba ipo kabisa, yani tushapanga ratiba kwamba siku fulani ni siku tunakutana, kila mtu analeta wazo hili, analeta wazo hili, tunaunganisha pamoja, tunatoa kitu. Ndio. Kwa hiyo ni siku kabisa tulishapanga kwamba tunakutana na hivi, lakini kuna zile za unaamka nayo yani. Oa vipi, uko wapi? Tutengeneze kitu fulani hapa. Maana kuna vingine yani kikiingia tu kichwani, kitembea tembea tu kaona ona watu imepotea. Kwa hiyo vitu kama hivyo huwa tunakutana tu tunavitengeneza chap chap tunaruka.
Okay.
Lakini vya yani kama hizi ndefu nini ndo kama hivyo kuna muda wake.
Umeongelea swala la idea hapo. Hivi ukikuta mtu umeposti idea yako, umefanya comedy yenu vizuri kabisa, alafu ukakuta mtu ame copy paste na yeye kaitumia, unachukua hatua gani? Au nyie kazi zenu tayari zimeshasajiliwa? Yaani mtu akiwa copy mnaweza mkamfanya nini? Mkamshtaki.
Yes, tunaweza kumshtaki kwa sababu kikundi chetu tayari kishasajiliwa.
Oh.
Yes, tulijaribu kufuata njia za BASATA, tumeenda kule BASATA, tumepewa vitambulisho vya kuwa wana sanaa na tunamshukuru Mungu. Of course katika swala la content, mtu ukikuta amepost content yako ni ngumu sana na kumfuatilia umpate, kwa hiyo inabidi utumie nguvu ya ziada. Lakini wapo wengi. Wapo wengi. Hata sisi ishawahi kutukuta. Tumemuita mtu, tumemlipa pesa, tumefanya kazi kwa sababu tulikuwa hatujapata kamera. Alitumia kamera zake, kila kitu cha kwake. Lakini baada ya siku mbili tatu kazi tulizozifanya tukaziona amezipost.
Okay.
Lakini hatukuweza kumfanya chochote kwa sababu tulikuwa hatujajisajili.
Hamjajisajili.
Yes, kwa hiyo tukamwacha. Na akawa mshikaji wetu pia, yani mpaka sasa tunampigiaga simu tunaongea, lakini hajui kama alitukwaza, lakini tunaishi naye kama rafiki. Ni mtu mkubwa tu, sasa hivi ana watu wengi, lakini ni mtu ambao tunamshukuru kwanza alitubusti. Maana mara ya kwanza tulimuita tukampa pesa tukacheza, akatufanyia fresh. Kazi yake ya kwanza ndio ilitubusti kabisa, yani